Leo tunaelezea usalama wa dereva we mwenyewe, usalama wa mwanao ukiwa ndani ya gari. Mambo mangapi unatakiwa uyajue kabla ya kuondoka, mambo mangapi unabidi uyajue wakati wa kumbeba mwanao ndani ya gari. Najua unampenda. Ungana nami katika kipindi hiki, tutakupa tips zote zinazohitajika za kiusalama. Kama mazoea, watu wengi hawapendi kufunga mikanda, wengine wanafunga mikanda lakini hawafungi mikanda kwa principles zinazohitajika kwenye gari. Kama mainjinia wenyewe walivyo design mkanda, wanatakiwa ufungweje. Watu wengi wanafunga mkanda kwa mazoea, mwingine afungi kabisa, mwingine anaweza akauchomeka tu nyuma, ili mradi tu taa izime, gari isipige kelele, akaendelea na safari. Leo hii tutakuonyesha jinsi ya kumweka mtoto ndani ya gari, tutakuonyesha jinsi ya kufunga mkanda ili hata itapotokea serious injury usiweze kuzurika, ubaki safe kwenye kiti chako wewe na gari lako. Mara nyingi unapompakiza mtoto ni lazima ufate utaratibu wa kiusalama au principles zile za kiusalama. Kikawaida mtoto hatakiwi kukaa mbele, lakini kama unataka mwanao akae mbele, kuna mambo mawili au matatu ya kufata. Cha kwanza ni lazima ununue kiti cha mtoto. Cha pili, ujue wapi gari yako utazima airbag ya passenger. Cha tatu, kama unaona vyote hivyo haviwezekani, mtoto inabidi akae nyuma, umfunge nyuma pamoja na kiti chake. Kule nyuma ndo kuna usalama zaidi kwa watu ambao kwa mainjinia wa jinsi walivyo calculate ajali nyingi zinavyotokea, impact haifikagi nyuma. Kwa hiyo tutakuonyesha sehemu za kuzima airbag, tutakuonyesha jinsi ya kumfunga mtoto vizuri, tutakuonyesha kiti kinatakiwa kikaaje, tutakuonyesha na usalama wa mkanda, jinsi ya kufunga mkanda vizuri ili hata ikitokea impact usiweze kuchomoka kwenye hiyo ajali. Nini mtoto hatakiwi kukaa mbele? Kuna majibu mawili. Jibu la kwanza ni kwamba airbag inapolipuka kwa mtoto yoyote ni tatizo. Yaani airbag tu yenyewe inavyolipuka, imetokea tu ajali imelipuka, ikimlipukia mtoto ni tatizo, kwa sababu uzito wa mtoto haufanani na mlipuko wa ile airbag wakati inalipuka. Kwa hiyo ni lazima mtoto azimiwe airbag yake ili aweze kuwa safe. Hata impact inapotokea, lile puto linalomkinga mtoto halitoweza kumzuru wala kumletea madhara. Na ndio maana kwenye hivi viti ukikaa tu, system ina calculate uzito kwamba huyu alokaa na uzito gani na hii airbag nilipuke kwenye uzito gani, kwa sababu inawezekana akakaa bonge afu airbag ikalipuka kidogo tu pup, inatakiwa ilipuke pakubwa ili iweze kumkinga kutokana na ule uzito. Lakini kwa watoto hiyo haijashauriwa, na ndio mara nyingi unatakiwa